Leo tumekutana hapa kwa ajili ya tukio letu la kuweza kuelekezana namna gani tunaweza tukaanza manunuzi kupitia sarafu yetu ya Pi Network, ambapo sasa tunayo kampuni ya Sibu Network ipo inatangaza bidhaa zake, inapokea malipo kwa Pi. Kwa hiyo kampuni hii ni international company ambapo Tanzania imeshasajiliwa, iko tayari kuanza kutoa hiyo huduma. Lakini sasa kwa sasa tupo kwenye mazoezi, tunafanya kuelekezana namna gani tunaweza tukaanza hiyo barter trade, kununua kupitia hiyo kampuni. Kwa mwananchi ambaye anataka kujoin kupitia Pi Network ni kwamba kwanza ni lazima apate maarifa. Wengi wasikimbie tu kuweza kujiingiza kwenye mifumo ambayo hawana maarifa nayo. Akishapata maarifa atambue thamani ya kitu, maana elimu inasaidia kujua unaenda sehemu gani na hiyo sehemu kuna faida, unawezaje kupata faida.
Faida ninayoipata kwa kutumia kuuza bidhaa zangu kwa Pi, ili niweze kupata hii sarafu ya Pi, inabidi niuze bidhaa zangu kwa kutumia kwa kupokea malipo ya Pi. Sitaki cash money, nataka nipate Pi ili na mimi niweze kumiliki sarafu ya Pi. Kwa cash napata faida, lakini nikiangalia thamani ya Pi ni kubwa. Kwa hiyo hata ile habari ya kusema niache kupokea keshi, naangalia manufaa ya hii thamani ya Pi. Ninaiamini na ninaona inatupeleka, inatuvusha, itatupeleka sehemu nyingine. Kwa kutumia mfumo online hii cryptocurrency inaweza ikawasaidia, kwa sababu ile habari ya kuibiwa, sijui unabebana na miela, sijui niende benki nikapange foleni nipate pesa, no, lakini unayo kwenye simu unafanya inakuwa ni rahisi, ni njia rahisi ya manunuzi, ni njia rahisi, uweze ukahangaika kusafiri na pesa nyingi. Kwa hiyo hata ile wimbi la kusema kwamba nitavamiwa, nitaibiwa, hakuna. Na sasa jamii iangalie, tunaenda kwenye mapinduzi ya 4 ya viwanda. Kwa hiyo tunapoelekea, hii mambo ya kubeba pesa, kubadilishana sijui pesa ya Tanzania makaratasi, huko tumeshatoka. Waangalie hizi fursa kama ikija uweki hela, sio ukaogopa kwamba nitaweka hela nitapoteza, hapana. Una bando lako kwenye simu, unatumia kuangalia video, unaingia sijui Facebook, sijui Twitter, wapi, upate chochote kile. Lakini lile lile bando lako la 500 unaweza ukatengeneza pesa nyingi kwa kutumia mambo ya mtandaoni.
Kilichonifurahisha kuingia kwenye hii Pi ni kwamba situmii hela yoyote. Ni kukubali kwamba niingie kwenye mfumo wa blockchain kwa kumaini. Nikaiona hii ni fursa nzuri sana, sitoi chochote mbali na kuweka bando, na bando yenyewe haitumiki muda wote, ni dakika chache tu. Ninapomaliza kumaini ninazima bando yangu inabaki.
Nimo kwenye hii project ya Pi muda mrefu, lakini tofauti ya hii project na project nyingine ambazo wengi wamepoteza fedha ni kwamba hapa hautoi fedha yako, ni wewe na simu yako iwe na chaji na iwe na bando, na ni bando ni unawasha tu, ukishamaliza unaweka off, umemaliza kumaini. Kwa hiyo watu wasiogope, kwa sababu hii ni project ambayo hautoi hata shilingi 100 yako yoyote.